Wanahabari, nyinyi mkiwa kama wachezaji mmejiandaje kuelekea mchezo huu? Mnakwenda kucheza dhidi ya Azam, timu ambayo ina wachezaji wana quality nzuri zaidi compare na nyinyi. Saikolojia yenu ikoje kuelekea mchezo huu? Karibu.
Salamu alaikum. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumejiandaa salama. So mara ya kwanza tunacheza na Azam. So tumecheza na Azam mara nyingi, kwa hiyo hatuna hofu kukutana nao. Cha msingi ni kuwaheshimu opponent, then tufuate maelekezo tuliopewa na mwalimu.
Waziri, tumeona mchezo uliopita mliweza kuwa na nafasi nyingi zaidi mkizitengeneza ukiwa kama striker pale juu na kiwango bora kabisa. Mnakwenda kucheza na timu ambayo haijaruhusu katika michezo mitatu, ameruhusu goli moja pekee, nyinyi mkiwa mmeruhusu magoli matano katika michezo mitatu iliyopita. Je, hii inawapa wasiwasi kiasi gani katika safu yenu ya ulinzi, pia katika safu yenu ya ushambuliaji, ikiwa kama waziri mnashindwa kutumia nafasi nyingi zaidi zinazotengenezwa katika mechi husika?
Kwenye football huwezi kuzuia kufunga au kufungwa. Yaani mechi ikienda bila bila inakuwa kama ni bahati. Lakini wataalamu wanakuambia football is not just about scoring goal, it's about winning. So sisi tupo kwa ajili ya kushinda na kupata pointi tatu. Hayo mengine ya kufunga utafunga, lakini utafunga. So sisi tupo kwa ajili ya kushinda ili tupate pointi tatu. Yeah.
Swali waziri, swali. Karibu. Karibu.
Tunakwenda kucheza timu ambayo iko nafasi ya nne katika msimamo wa ligi. Nyinyi kama wachezaji mtachukua tahadhari gani kwenda kukutana na timu?
Tahadhari.
Kuhusu tahadhari ni kuheshimu opponent na kufuata maelekezo tuliopewa. Zaidi ya hapo hakuna kitu kingine zaidi ya kuheshimu timu kwa sababu ni timu kubwa. Yeah.
Swali kwa mchezaji waziri, labda mashabiki wa KMC pamoja na uongozi kuelekea mchezo wa kesho.
Mashabiki wajitokeze kwa wingi, waje watupe support kwa sababu ni timu yao. Bila fans hakuna KMC, bila player hakuna fans. So lazima waje kwa wingi watu support, na tunaamini tutapata pointi tatu inshallah.